Niseme tu kwamba matokeo ya juzi yameumiza watu wengi kwa sababu ukizingatia kwamba tulikuwa katika mwenendo mzuri, lakini wapinzani wetu wameweza kupata matokeo mbele yetu. Lakini hiyo haitoshi kuwa kwamba sisi ni bora. Sisi ni bora, kwa hiyo ili kuonesha kwamba sisi ni bora tumeshajiandaa vizuri kuelekea game ya kesho. Kwa hiyo wana Simba na wapenzi wote kwa ujumla wajitokeze kwa wingi kesho kuhakikisha kwamba tunaendeleza yale mazuri ambayo tumeyazoea na yale mabaya ambayo yalitokea mechi ya juzi tushasahau. Kwa hiyo tuungane kwa pamoja kuendeleza yale mazuri ambayo tumeyazoea. Makocha, wachezaji, nafikiri jukumu la kwanza ni kuipambania nembo ya Simba. Na jukumu letu sisi kama wachezaji ni kuipambania Simba. Jukumu la makocha wetu ni kuipambania Simba. Kwa hiyo nguvu zetu kwa pamoja zitajumuisha mapambano yetu kwa ajili ya kupambana Simba. Kwa hiyo sisi tupo tayari kwa ajili ya kupambana Simba, lakini kipindi tunapambana Simba na maana ndio tunapambana makocha wetu. Kwa hiyo makocha wetu kila siku tunapambana kwa ajili ya makocha wetu, na makocha wetu ni bora na wanatupa madini, niseme wanatupa madini mazuri kwa ajili ya maandalizi ya mechi zetu ambazo tunacheza. Kwa hiyo tupo pamoja, na niseme tu kwamba hakuna kibaya chochote ambacho labda kinaendelea, ni aina matokeo, lakini tayari tusharudi kwenye mchezo. Kwa hiyo tunaenda katika game yetu ya kesho kwa niseme kwa asilimia 100 tukiwa tayari kwa ajili ya mapambano. Kupoteza ni moja ya mchezo, na Simba ni timu kubwa, na wachezaji ambao wanacheza Simba ni wachezaji ambao wana experience ya matokeo ya aina zote. Kwa hiyo of course tulipoteza game iliyoisha na haikuwa mechi rahisi, lakini kama nilivyosema awali kwamba tayari wachezaji wote wamesharudi katika hali ya kuhakikisha kwamba tunapambana kuelekea katika game ya kesho na kurudi katika njia yetu sahihi.